Kuliwa na Bwana. Ndio maana nimekuletea habari hii njema kwako, ili na wewe tuwe pamoja kuisubiri. Wakati tukimtandika shetani na vipepo vyake, tukimiliki na kutawala, tunamngojea. Kufumba na kufumbua, tutaondoka. Siku moja tunaingojea. Nitakwambia tutaenda kufanya nini huko. Saizi malaika endelea na ile shughuli pale juu. Mimi nikwambie kule hakuna injili. Ni saizi ndio tunahubiriana sana sana. Lakini tukishaondoka ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Unaipenda hiyo? Sikia hiyo. Aha. Glory to God.
Naingojea kunyakuliwa na Bwana. Naingojea kunyakuliwa na Bwana.
Siku ya ajabu we.
Naingojea kunyakuliwa na Bwana. Naingojea kunyakuliwa na Bwana.
Siku ya pekee.
Naingojea kunyakuliwa na Bwana. Naingojea kunyakuliwa na Bwana. Naingojea kunyakuliwa na Bwana. Naingojea kunyakuliwa na Bwana.
Uko tayari kunyakuliwa? Hey!
Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana.
Tutaenda kwa Baba.
Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana. Milele nyumbani mwa Bwana.
Yelewesa. Hey. Yes, Lord. Hey. Kule mbinguni ni kuimba.
Nitaimba, nitaimba.
Aha. Utaimba?
Nitaimba.
Kweli?
Nitaimba.
Aha.
Nitaimba.
Utaimbaje siku hiyo? Sema.
Takatifu.
Yes, Lord.
Takatifu.
Glory.
Takatifu.
Hey.
Takatifu.
Jesus.
Takatifu. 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 Takatifu.
Holy. Endelebesa. Ondorobosekete. Andramasaka pokote. Lamandoroboroboriondorobos. Enenderebesaka.
Kama wewe kule mbinguni, maserafi na makerubi wanasujudu mbele zako.
You are holy. Jesus. Baba, naitamani siku hiyo.
Takatifu, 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 wale wazee 24 na taji zao wanasujudu mbele zako, wanasema takatifu, takatifu.
Baba, naisubiri siku hiyo. Orobosakata. Enemendorobosakata. Oreberiandorobos.
La,
Yekeleberiandorobosakatanende.
la, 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 la,
Otonomokobokoto.
takatifu, takatifu, kweli hakuna kama wewe, Mungu wangu, nakupenda, takatifu, nakuinua, Baba yangu, nakusujudu, takatifu, takatifu, takatifu.
Yamandorobosekete. Sheleberiandorobosakata. Yes, Lord. Yondorobokotana. Orobosakata. Ondorobosakata. Hey. Mokodomosa. Raprabasindere. Nitakase Baba. Nitakase Yehova. Levatenemendorobos. Ni watakatifu tu watakaoingia. Ebeleberia. Otonomokosekete. Tonomokolobose.
Takatifu, nakupenda Baba, nakuabudu, robo santa, robo takatifu.
Yengalabariandoroboseke. Shelebendorobosaka. Yengalabariandoromokotabekete. Ekalabariandorobosaka. Heri leo ungetubu, heri leo ugeuke, ungane. Yes. Ondoromokoto.
Nakusifu, takatifu, kweli hakuna kama wewe, nakuabudu Yawe, takatifu, robo santa robo.
Tanamakolobosa. Yokole baba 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 sita. Yekenekebesa.
Wewe kweli takatifu, hakuna kama
Yowotonomosa. Hallelujah. Yendarabasakata. Darabasakata. Odarabasakata namai. Horeborihandarabas. Haya ndiyo maisha tuliyoyachagua. Tumfuate Yesu mpaka ije ifike siku tutakapokwenda kule. Tumeihubiri Injili kwa maneno, tumeihubiri Injili kwa kuimba, tumehubiri Injili kwa aina zote. Uchague mwenyewe. Nasema haya ndiyo maisha tuliyoyachagua, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikiwa pale Mbeya, tukiwa na ndugu yangu sasa hivi mchungaji Ndisa, yeye alikuwa katibu wa vijana wa mkoa, mimi nilikuwa katibu wa manispaa. Siku moja tukiwa kwenye tamasha, ibada ya vijana, vijana wamecheza kweli kweli, wameluka luka, vumbi zinatoka, mziki unakwenda. Mara alisimama mzee mmoja amulike Mboya, akasema, kelele, nyamaza, mnaleta kelele gani hapa? Je, nikuambia sasa hivi mlie mtalia? Hii mmezoea kucheza ndio mnafurahi. Kipindi kile sikumuelewa mpaka nilipokutana na hii kwaya ya Bubujiko. Tulipokuwa tukiimba sisi hatufurahi, watu wameshangilia kupiga makofi, lakini unakuta kanisa zima wamenyamaza kimya, wanalia machozi, kila mtu anajihoji mwenyewe, hivi siku nikifika mbinguni ninastahili? Siku moja tulikuwa Mombasa, mzee wa kanisa, mchungaji, askofu, wote wanalia tu, mpaka askofu anamuinua mzee wa kanisa, sasa tukilia wote bado kule mbinguni hatujaenda, tuko duniani, hebu tuendelee na ibada. Mimi nakwambia tungeendelea hapa kububujika, kububujika mpaka kieleweke, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Haleluya. Luka mlango wa 13 anasema, na wakati huo Walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya. Yesu anasikia news, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu yao, kama tunavyoyasikiaga ma breaking news, na Yesu alikuwa anayasikia. Akawajibu akawaambia, je, mnadhani kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Hivi unafikiri Ukraine ndio ana dhambi sana kwamba mabomu yale hayashukie? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Tuko kwenye dunia iliyojaa mitikisiko ya kila aina. Unaamka hujui kama utarudi au itakuwa parapanda. Yesu alikutana nayo mambo kama haya, akawaambia kitu cha kufanya ni kuishi katika toba. Ishi maisha matakatifu. Hii dunia sio yetu, tunapita tu. Kuna kazi umepewa kufanya hapa duniani. Na kushangaa wewe unayenuniana na mwenzako humsalimii wewe. Eti mpaka sala za mwisho za marehemu tesa, tulimpenda sana, amependwa zaidi. Mimi nakwambia tupendane tukiwa hai. Haleluya. Tupendane jamani, tupendane. Tangu nimefika nawaambia jamani, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Mnajua tunaopigana na ndugu, sio mama mkwe, sio shangazi yako, sio jirani yako. Ili mradi mtu ana damu na nyama, huyo sio adui yako. Nasema vita vyetu ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, mizimu, vinyamkera. Hao ndio adui zetu. Hao ndio wanagonganisha familia, majini mahaba. Hao ndio wanasababisha unaamka unakuta mke wako amevimba. Unakwenda, nakwambia, ukiijua siri, hutamnunia mme wako, hutamnunia mke wako, hutachukia mabosi ofisini, hutakasirikia watu, hata konda aikwambia utampenda tu, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Adui yetu ni shetani, ndio ameakoroga haya mambo yote, na Yesu alikuja kwa sababu hiyo. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema tubuni, iaminini Injili. Ufalme wa Mungu umekuja. Ni nyakati ambazo Mungu anataka atawale maisha yako, yeye awe kiongozi wako, urudishe ile mamlaka ambayo Adamu alinyang'anywa kwenye bustani ya Edeni. Hakuna namna ya kumdhibiti shetani, ni kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Nenda uendako, soma haya zote utakazozisoma, chanjwa kote kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo. Nakwambia kiboko ya yote ni Yesu tu. Haleluya! Njoo kwa Yesu umpokee awe Bwana na Mwokozi wako. Akaendelea, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi inaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Huu mti unaoongelewa mahali hapa ni wewe na mimi. Mungu anatuangalia sana. Amekupa pumzi uvute leo, amekupa siku hii mpya, ni kwa ajili ya kutubu. Yaani kukicha ukiamka Ujue Mungu amekuongezea nafasi zaidi kwa ajili ya toba. Sio ndio unaamka leo nitamkomoa, alinifanyia leo wewe unajua masaa mawili yajayo utakuwa wapi? Tumewekwa duniani tengeneze mambo yetu. Tumewekwa duniani mambo yetu yakae sawa. Kaa duniani kwa amani na furaha, upokee ufalme wa Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Yaani habari ndio hiyo. Usipokumbuka neno, kumbuka wimbo. Usipokumbuka wimbo, kumbuka sauti yangu. Zote zitakuhubiri. Moyo wangu silie tena. Unaye Mungu mkuu sana. Uambie tu moyo wako jioni ya leo kwamba acha kulia, acha kulalamika, acha kuhangaika na mateso ya dunia hii. Yuko Mungu mkuu na ameweka mlango wazi mbele yako ya kwamba anataka akomboe maisha yako. Huu ndio ujumbe ambao tumeuleta kwa hizi siku tatu. Lakini namuona askofu yuko pale anasema lazima kieleweke, mtarudi tena. Na tukirudi sio siku tatu tena, ni siku sita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapa tulikuja kubipu tu.
Hallelujah.
Na ninajua sasa hili jengo litakuwa makimbilio ya wengi. Maana mmeona pepo walivyokuwa wakigaragazwa hapa. Limekunyonga, lilete. Hapa ndio tunatoa Pepo Center. Haleluya. Ndio kazi tuliyoitiwa. Wanadamu waishi kwa amani. Wanadamu waishi kwa furaha. Wanadamu waishi kwa amani. Una matatizo, kuna vitu vinakusumbua, vilete hapa. Sisi tunaondoka kwenda Arusha, lakini wapo majemedari, wako makamanda, wanaendelea kutoa pepo.
Moyo wangu silie tena, moyo wangu sibabaike, unaye
Hey! We nyosha tu mikono yako. Yes. Aha. Yupo Mungu.
mkuu sana,
Yes.
unaye Mungu muweza wa yote.
Wachawi wasikutishe Bwana.
Moyo wangu,
Yuko Mungu Bwana.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike,
Tena
unaye Mungu.
yuko
unaye Mungu mkuu sana,
Jesus.
Hey.
unaye Mungu muweza wa yote.
Aingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia we mwanangu usilie tena.
Aingie leo. Ndoa yako itatulia. Maisha yako yatatulia. Machozi yatakauka.
Kaingia rohoni mwangu pa kutulia, kanambia we mwanangu usilie tena.
Mpe nafasi kwa toba. Relax. Oh Jesus.
Ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Anajua mapito unayopitia. Yes Lord.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yes. Hey.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu hauna maana.
Kaingia rohoni mwangu kanipa
Mpe nafasi.
Kutulia,
kanambia,
Yeah.
kanambia ewe mwanangu usilie tena,
Oh.
kaingia,
kaingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako
najua shida zako,
Anajua mahali unapopitia.
mimi nitazitatua.
Anajua.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yesu ni jibu.
bila Yesu
Yesu ni jibu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yesu ni jibu.
ndani ya Kristo nimeweka,
Ehe.
Tumaini langu
Mpe Yesu maisha yako.
sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
ningekuwa wapi?
Mpe Yesu maisha yako.
Ndani ya Kristo nimeweka,
Tumaini langu
Sogea mbele.
sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
Watu wote msogee mbele.
ningekuwa wapi?
Nataka niagane na nyinyi leo.
Ewe weni yote kwangu,
Njoo tu.
Yote
Yeah.
Nataka tulifanye jioni ya leo, watu wajiunge kwenye ufalme.
Ningekuwa wapi?
Unataka kuokoka, njoo hapa mbele, yasije yakakupata haya mateso. Unataka kuokoka, njoo hapa mbele. Popote ulipo, naona wengine wananichungulia kwenye nyumba zao, wengine wanaisikia tu sauti, wengine wananifuatilia YouTube, wengine Facebook. Shalom Fire Online TV. Sikia haya maneno, sema: Bwana Yesu, ninakupokea
Bwana Yesu, ninakupokea
Ninakupokea
uwe Bwana
uwe Bwana
uwe Bwana
na Mwokozi wangu.
na Mwokozi wangu.
na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana.
Hallelujah.
Sema tayari, tayari.
Tayari, tayari.
Naenda kuomba na yeyote ambaye anateswa na mateso. Baba, katika jina la Yesu, shika mahali unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu, namfungua dada yule, namfungua baba yule, namfungua mama yule, lile teso analolipata, yale majini yanayomsumbua usiku kucha, zile ndoto za kunyongwa, kwa jina la Yesu nazikomesha leo. Kila nguvu ya giza, chochote cha ibilisi kinachotesa maisha ya mtu wa Dodoma, napiga ile miungu, napiga zile mamlaka zilizoshikilia watu, zinazowadidimiza, napiga roho ya upofu inayowafanya wasione mambo ya rohoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wafungue Baba, kuanzia leo, ili kanisa lianze kuonekana, watu waanze kuja kumkimbilia Yesu, katika jina la Yesu. Nafungua anga la mahali hapa, yule mkuu wa anga ninampiga kwa jina la Yesu, ninampiga kwa jina la Yesu. Naondoa mamlaka yake kwenye anga la Dodoma. Uweza wako Bwana ukaifunike hii dunia, uweza wako Bwana ukalifunike hili eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Ngome zimeanguka, ngome zote zimeanguka. Wewe uko huru kuanzia leo. Hakikisha ukosi kumwabudu Mungu mahali hapa.
Ngome zimeanguka,
Haleluya. Cheza basi.
Yesu amenitendea.
Wakati mchungaji anakuja kumalizia,
Ngome zimeanguka,
na sisi tunawaaga, tunaondoka.
Yesu amenitendea.
Mungu awabariki sana watu wa Dodoma.
Ngome, ngome,
Ngome zimeanguka,
Tunawapenda.
Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka,
zimeanguka. Hey, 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 hey.
Yesu amenitendea.
Zimeanguka.
Ngome